Ambaye pia ni meneja bendi maarufu ya muziki wa dansi na zouk hapa nchini, Deborah Nyange ameacha kichupa chake kipya cha jina la Fingo ambacho amekitambulisha kwa mara ya kwanza hapa EATV. Deborah ameambia E-Newz kuwa kichupa hicho kimefanywa kazi na producer Alan Mapigo na ni video yake ya pili baada ya ile ya kwanza itwayo Pipi ya Kijiti alichofanya na marehemu Langa. Pata kichupa hicho kipya kabisa kiitwacho Fingo kupitia E-Newz. Chezea Deborah, sexy lady.
Usifanye kani na vingi vipingo, kwa wewe sioni kama mwenye chongo, basi iwe ini nami niwe nyongo.
Karibu Mombasa kwenye ziki la nazi, naburudika na mboko ya mnazi, koi kwa buibui tuzi.
Msanii wa muziki Cannibal kutoka nchini Kenya amesaini mkataba mnono na kampuni maarufu nchini Kenya ambayo itakuwa inashughulika na kuuza kazi zake katika mfumo wa ringtones na callback tones. Kampuni hii tayari imekwishawahi kufanya kazi na Cannibal katika kutengeneza albamu yake mwaka jana, na mkataba huu mpya unaongeza huduma nyingine ya kusambaza zaidi kazi zake, hatua ambayo ni ya mafanikio makubwa kwa msanii huyu mwanzoni mwa mwaka 2014. Kampuni hii pia imekwishafanya kazi na wasanii wengine wakubwa akiwepo Bobby Mapesa kutoka nchini Kenya, Sanaa pamoja na Chidi Benz kutoka nchini Tanzania. Hongera sana Cannibal, keep it up my brother. It's 2014, your year, eh?
Why did you hit CTU today? Where is the nerve gas? Start talking to me! I kill your bitch!
Kiefer Sutherland maarufu zaidi kama Jack Bauer kupitia tamthilia maarufu ya mwendelezo la 24 Hours anatarajiwa kurudi tena kwa kasi kubwa kupitia tamthilia hii maarufu ambayo tayari imepangwa kuanza kurushwa hewani tena mwezi Mei mwaka huu. Jack Bauer ameonekana huko London katika shughuli nzito upigaji picha za mwendelezo wa tamthilia hii, ikiwa ni kiashirio kikubwa kwa wapenzi wa filamu kuhusiana na kurejea kwa filamu hii pendwa miaka 4 baada ya kumalizika kwa awamu ya kwanza. Kwa mujibu wa timu ya utengenezaji wa filamu hii, hakuna mabadiliko makubwa yatakayofanyika katika muundo wake, ambapo matukio ndani ya filamu yatakuwa yakitokea ndani ya saa 24 za siku, ingawa safari hii wakati utakuwa unabadilika kwenda mbele ama kurudi nyuma wakati wowote. Jack Bauer, this guy, I dig in this actor man.
I gotta tell you, Jack, it never gets dull with you.
Kinyaunyau kikia cha pweza, mwataka mambo hamtayaweza. You're watching E-Newz Channel 5.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's been a long time, people. I'm back again in the studio. It's me, Dominic Nyalifa, kama kawaida basi chezea Nyalifa, utazimwa Z. Na vile vile utafanya nini? Utadeki bahari mpaka ikauke. 2014 people, as usual, tunakamua katika hala 5 zetu. Moja kwa moja kuna brother pana anasema naitwa Zeus kutoka pande za Musoma. Napenda kwa Pai Joserito, Jennifer Mkai, Diana Sosi, Esther Salum, wote wakiwa pande hivi za Mwembeni Musoma na watazamaji wote wa EATV hala. Na kuna dogo mwingine anasema hi East Africa, jina langu ni Elia Macha, nimetan EATV E-Newz Hala 5 to my bro Willa aka Swagger King, my sister Gladness aka Glamorize, my sister too Eva aka Chaga Girl pande za Kilimanjaro, my bro Davis pande za Bukoba, pamoja na marafiki zangu wote wanaonifahamu. Hala 5, thank you very much. Kamua kama kawaida. Dogo mwingine anasema my name is Ibrahim, I love watching news on EATV. Hala 5 ni Hala Big 5, thank you. Bibi hapa hajaweka Hala 5 jamani, ila kwa kweli bibi nakuonea huruma kwa heshima taadhima. Haya basi, next time weka Hala 5. Anasema hi Afrika Mashariki, naitwa Bibi Vivi kutoka Masasi Mtwara. Na wasalimu wajukuu zangu Ratifa, Saumu, Zamda, Faidha, Vivi, Alfa pamoja na Saidi. Nawaambia wapende kuangalia EATV maana inaburudisha na kuelimisha. Hapana chezea wajukuu zangu, utaumia kichwa. Bibi, unatia mkwala mwaka 2014 utadeki bare. Okay, it's me Dominic kama kawaida katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo. Check it out. Chezea Z kama kawa. E-Newz.